Mchezo wa kwanza baina ya Simba dhidi ya Plateau United Football Club utachezwa nchini Nigeria kati ya Novemba 27 hadi 29. Kwa usishangae ukasikia 28 au 29. Mchezo unachezwa huku wa marudiano ambao utakuwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kati ya Disemba 4 hadi 6, ambako ndiko zilikoweza kupangwa kuweza kuchezwa katika pambano hilo ambao ni michezo ya awali kabisa ya klabu bingwa huko Nigeria. Walipo wapinzani wa Simba Plateau United Football Club, ni pressure imeanza kupanda na kuwashuka mara baada ya kugundua kuwa aina ya timu waliopangwa nayo hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika sio mchezo. Kauli ya kocha ya Plateau United Football Club Abdul Maikaba ya kwamba itabidi waifanyie kazi ama yafanyie kazi mapungufu yao ya kutokana na aina ya timu waliopangwa nayo kwenye hatua hiyo ni ishara tosha kuwa pressure imeanza kuwapanda na kushuka. Awali kabla ya kuifuatilia Simba, Maikaba ambaye alifanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini humo mara baada ya ratiba kutoka, alisema wana ubora wa kuondoa timu hiyo kutoka Tanzania, na alipoulizwa aina ya wapinzani wao kama anawafahamu, alionyesha wazi kutokuwafahamu. Na mazingira ya kile kilichoandikwa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ni wazi ulikuwa baada ya kuwasoma Simba aina gani ya timu, ameona kuwa wana kazi ya kufanya kabla ya kukabiliana na wa mabingwa hao wa Tanzania kwa mara tatu mfululizo, na kwa kiasi kikubwa wamepangwa na wao wakijipanga pia kuweza kuona jinsi ambavyo wanaweza kuelekea huko. Kwa mazingira ya kile ambacho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, Maikaba aliandika, Simba wana kocha mzuri Sven Vandenbroeck, wanacheza soka safi la kushambulia kwa nguvu, wanapenda kumiliki mpira na hupenda pia kuwanyima nafasi kucheza wapinzani wao. Kwa sasa tunayajua madhaifu yetu, tutahakikisha tunakuwa tayari kwa ajili yao. Tiketi ya Plateau United Football Club kushiriki michuano ya kimataifa imetokana na maamuzi ya kusitishwa kwa ligi kuu Nigeria msimu uliopita kutokana na janga la virusi vya corona, na wao walikuwa kileleni wakiwa na alama 49 huku wakiwa pia mbele ya mchezo mitano dhidi ya Enyimba waliokuwa na point 36 na kuwafanya kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi hiyo maarufu kama NPFL ambayo ndo ligi maarufu nchini kwao, ama ndo ligi ambayo kwa kiasi kikubwa wanatokea wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii huenda pia kwa kiasi kikubwa ikawa changamoto kwao, kwa maana ya kocha wao pia anatakiwa kuwa na homework ya kujibu, kwa maana ya wapinzani anaokutana nao anatakiwa kuwafahamu vizuri, lakini kocha wa Simba pia ana kazi ya ziada ya kuona namna na jinsi ambavyo anaweza akafanya marekebisho katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anaweka sawa baadhi ya mambo kabla hawajakutana na wapinzani wao hawa ambao pia wameshaanza kupandwa na pressure. Pressure inapanda na kushuka muda wowote ule, wataanza kupumulia mashine kwa sababu wameanza kuichunguza Simba na walivyoanza kujua aina ya soka wanalocheza wamekuwa na wakati mgumu zaidi kwenye kuizungumzia. Na kocha wao awali alipokuwa akizungumza mwenyewe nadhani ametazama na akaona hii shughuli nzito kweli kweli, na hivyo amekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye viwango vya ubora mashindano ya CAF miaka mitano. Simba wapo nafasi 23 wakiwa na alama 12. Plateau hawana alama yoyote katika mashindano ya CAF, na hivyo Simba ni wakubwa zaidi kuliko hii timu. Takwimu za Simba dhidi ya vipi Plateau United kwenye viwango vya ubora. Plateau United wana alama 1430, lakini Simba wana alama 1297, chanzo ikiwa ni full database. Kwenye upande wa takwimu za hivi karibuni, Plateau wanaonekana kuwa juu ya Simba. However, takwimu sio issue. Simba iliwapiga Al Ahly na AS Vita na kutoa sare na Mazembe. Hivi takwimu zipo kutoa mwanga tu kwamba Simba kuwa wanaenda kukutana na timu ya aina gani, wasije wakachukulia poa walivyofanya kwa UD Songo na hali ikawa tofauti. Kocha huyo wa Plateau United amekubali mziki wa Simba. Neno kutoka kwa mwalimu Plateau wanaojiandaa kutoka kukutana na Simba, ameeleza ubora wa Simba ingawa amesisitiza hawafahamu kiundani sana Simba kwa soka la uwanjani. Amekubali mziki wa Simba lakini amesema hana hofu kwa sababu Simba sio tishio kimataifa. Nafahamu Simba sio timu kubwa Afrika, lakini wana mwalimu mzuri Sven, wanaweza soka safi, wanakana mpira na kudhibiti wapinzani.
Wasishambulie, tunafahamu udhaifu wetu, ubora wetu, tumejipanga vyema. Abdul Mwikaba, kocha wa Plateau United Football Club kutoka pale Nigeria, ikiwa ni klabu ambayo inapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo, mara ya kwanza ikiondolewa katika hatua za awali. Simba je, wataweza kuwaondoa katika hatua za awali? Simba wanaanzia ugenini mwezi huu Novemba, baada ya hapo watarejeana Disemba. Itakuwaje? Ni ambako ni wakati huu tayari ambao Simba wameshakwisha kupangwa kwenye hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika dhidi yao na Plateau United Football Club ya pale Nigeria, na wataanzia ugenini. Hiyo ratiba unaifahamu vizuri. Sasa kocha Sven Vandenbroeck ambaye ndo kocha wa kikosi hicho atakayekiongoza kwenye michuano hiyo kwa maana ya kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika, yeye ndo ataendelea kuwa kocha wa timu hiyo. Ikumbukwe Simba wakati wanatinga hatua ya robo finali walikuwa chini ya kocha Uchebe Patrick Aussems, na sasa hivi iko chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye amefanikisha Simba kutoa makombe matatu, kombe la ngao ya jamii, FA pamoja na ligi kuu Tanzania bara, na hivi sasa anakiongoza ama aliongoza jeshi lake kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maandalizi yanaendelea kuweza kuona jinsi ya kujiimarisha na mengine mbalimbali. Ratiba imetoka, draw imechezeshwa, wameshafahamu wanaanza na mpinzani gani, wanatakiwa kujiandaa kwa staili gani, wanaanzia ugenini, watakuja hapa nyumbani. Kocha mwenyewe anasema tunahitaji kujiandaa kwa makini na ligi ya mabingwa sababu ni ngumu. Plateau ni timu ngumu yenye washambuliaji wenye kasi na mabeki imara, hivyo lazima wajiandae. Hiyo ndio ikiwa kauli yake ya kwanza kwa mara tu ya kuweza kupangwa na tayari kupewa ratiba rasmi ya nani wanaanza naye, tarehe ngapi atacheza, na kama kocha naamini ameshakwisha kupokea na kufahamu ni wapi afanye maandalizi zaidi, nguvu gani aongeze na mengine mbalimbali. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani michuano hii ya kimataifa imeanza kuchangamsha sasa vikosi, lakini pia maandalizi kuweza kuwa ya moto zaidi ili kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Hiyo ndo hali halisi ya kile kinachoendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kocha Sven Vandenbroeck mwenyewe ameweka bayana nini ambacho kinaendelea na kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali mzima, na kwa kiasi kikubwa hali halisi, na kikosi kimeanza mazoezi kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya awali kabisa, ikiwa ni pamoja pia na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Africa Sports ya Tanga. Mara baada ya hapo utafahamu nini ambacho kitaendelea, lakini kocha tayari ameshakwisha kutoa maelezo kwamba tayari wanajiandaa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kwenda kuikabili Plateau United Football Club ambako wanacheza mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba, na pambano hilo litakuwa moja pambano la awali kabisa. Na Simba walau kipindi hichi wameshakwisha kucheza michezo ya ushindani kwa maana kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mpaka waende kukutana na hiyo timu nadhani watakuwa wameshacheza michezo isiyopungua miwili kama sio mitatu kwa mujibu wa ratiba. Kama ratiba itakwenda vile vile, maana yake watakuwa wamecheza miwili au michezo miwili au mmoja kati ya mitatu ambayo inawakabili ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo utashuhudia na kuweza kuona mustakabali mzima na mwendelezo wa kile kinachoendelea kunako yote ambayo yanachukua nafasi katika ligi ya mabingwa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara VPL hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe, acha maoni yako hapa. Unadhani nafasi ya Simba ni ipi kwenye michuano ya kimataifa na kocha anastahili kuweza kufanya nini kwenye kikosi alichonacho? Dirisha dogo la usajili linafunguliwa kesho kutwa na ni tarehe 15 nadhani, na hivyo unadhani maeneo gani ya kufanya marekebisho? Una nafasi pia ya kuweza kuchangia hilo.